Ikiwa umeachwa na mwenza wako, basi fanya maombi haya. Mshukuru Mungu. Huwezi kujua Mungu amekuepusha na nini. Kuna mtu unaweza ukawa naye ukazani kwako ni sahihi, kumbe alikuwa kwa ajili ya kupotezea muda. Mungu anaporuhusu aondoke, ujue ni wakati wa Mungu umefika. Na wakati mwingine Mungu anaweza karuhusu upitie nyakati kama unaangamia, kumbe Mungu anakuandalia ushindi mkubwa. Matendo ya Mungu ni tofauti na njia za kibinadamu. Wakati mwingine njia za kibinadamu zinaonekana kuwa ni hii na ile, lakini yeye anasema njia zake hazichunguziki. Kuna wakati Mungu ili aweze kukufikisha mahali pa ndoto yako, anaweza kaondoa wale watu ambao ulizani ni muhimu kwako. Kumbuka, hakuna adui mbaya kama anayekujua vizuri. Ikiwa mtu ulikuwa naye na alikuwa kwa ajili ya kupotezea muda, basi usiumie sana akiondoka. Ninajua ya kwamba mara nyingi upendo una nguvu, tena una nguvu kupita mauti. Unaweza kukufanya uwaze ukaribu, mazoea na yale yote ambayo yalionekana kipindi cha mwanzo, lakini hayo ni mambo yanaweza kutokea. Sisi ni wanadamu. Nakusihi kwenye kipindi kama hichi, ondoa uchungu ndani ya moyo wako. Tambua ni nyakati ambayo imebidi uipitie, na ilikuwa imeandaliwa kwako, lakini ilikuwa bado siku kufika. Mungu ana njia nyingi za kukutetea, na Mungu ana mtu mzuri ambaye amemwandaa katika maisha yako. Maumivu ya mahusiano ni makali, ni makali sana. Kwa bahati mbaya zaidi, waombaji wa kipindi kama hichi wamekuwa ni wachache, lakini namuomba Mungu akuwe faraja kwako. Namuomba Mungu akutie nguvu. Anaposema kwamba yeye ni mume wa wasio na mume, yeye ni mume wa wajane, yeye ni baba wa yatima, yeye ni mkombozi wako na msaada wako wa karibu. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Isaya sura 41 mstari wa 11 na kuendelea, tazama wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Neno la Mungu linatambua kwamba kuna watu wanaona hasira juu yetu, lakini zaidi sana anasema kwamba usiogope, usiogope, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako. Kwenye mstari wa 13, nitakushika kwa mkono wako wa kiume nikikwambia usiogope. Zaidi sana Biblia inasema nasi kwenye kitabu cha Isaya 54 mstari wa kwanza, imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Hili neno linaweza likawa la kawaida, lakini neno la Mungu linatambua kwamba kuna watu wameachwa. Umeachwa, kubali mwanangu, kubali mtu wa Mungu kwamba imeshatokea. Piga moyo kwenye kifua chako, sema imesha kuwa. Mungu nipe amani, Mungu nipe nguvu, nipe ujasiri. Ondoa mawazo mabaya, usilipize kisasi, usijidhuru, usikae mwenyewe kwa machozi na kukata tamaa. Huwezi kujua Mungu ameruhusu hili jambo kwa sababu gani. Kama ni wa kwako atarudi, kama sio wa kwako huwezi kulazimisha. Hawezi kulazimisha, atakutesa, atakusumbua. Lakini kama ni wa kwako atarudi, tena atarudi kwa magoti na kunyenyekea. Lakini kama sio wa kwako usilazimishe. Wengi wamelazimisha upendo, wamelazimisha mapenzi, yamewaletea madhara makubwa, yameharibu kabisa maisha yao. Hata wewe kwenye kipindi ulicho nacho, weka tumaini lako kwa Mungu. Hata huyo mtu Mungu aliruhusu aje kwako kwa majira yake, na ataondoka kwa majira yake. Biblia inasema kwamba kuna nyakati za kuingiza, kutoa, kupoteza, kuchukua. Nyakati ziko nyingi. Sasa mhubiri anapotambua kwamba kila jambo na wakati wake, anatambua kwamba kuna nyakati za namna hiyo. Kuna nyakati za huzuni. Usikate tamaa, usione ni mwisho wa maisha, usione ni mwisho wa safari yako. Mungu ana njia nyingi. Mungu ana mambo mengi mazuri juu yako. Wewe ni wa thamani, wewe ni bora, wewe ni wa thamani. Usijikatie tamaa, usilie. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Usipoteze thamani yako kwa maumivu ambayo hayatadumu. Wakati unaumia na kulia, pengine mwenzio hayapitii hayo. Wakati unakosa amani na usingizi, mwenzio hayapitii hayo. Ya nini kuteseka kiasi hicho? Ikiwa Mungu ndiye anayetoa mwenza, anatoa mke, anatoa mume, Basi yeye atakupatia. Yeye atakupatia atakayekuwa bora kuliko huyo. Kuna watu wakiondoka kwenye maisha yetu ni mlango wa kuwapata watu wengine. Kuna vitu vikiondoka kwenye maisha yetu ni kweli vinaweza vikatuumiza, lakini nafasi inapokuwa wazi inafanya vitu vingine vyenye wakati au vyenye maana viweze kukaa kwetu. Na kuombea Mungu akutie nguvu, na kuombea Mungu akuvushe kwenye kipindi hiki. Usiogope, mwamini Mungu. Mungu anakupenda. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa muhimu mbele za Mungu. Hilo litapita kama mengine yalivyopita. Umepitia mengi na umeyavuka, hata hili utalivuka. Weka mkono wako kifuani, sema: Baba Mungu, kwa jina la Yesu, asante kwa kuliruhusu jambo hili linipate. Ninajua umeniamini, ndio maana umeliruhusu. Asante kwa sababu umeniepusha na jambo ambalo nilikuwa silijui. Ninaomba uniongezee nguvu, niondolee huzuni, nipe ujasiri wa kuvuka kwenye nyakati hii katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya uchungu na kukata tamaa, mawazo mabaya na yaondoa ndani yangu kwa jina la Yesu. Ee Bwana Mungu, ninaomba neema ya kuvuka kwenye nyakati hii nikiwa salama. Ninakemea na kukataa mawazo mabaya ndani yangu, kujiona siwezi, kujidharau katika jina la Yesu. Ninafuta kila maneno niliyotamkiwa. Ninakemea kila nguvu za giza za visasi. Ninazifuta kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ni wakati huu nimekuja mbele zako. Ninaomba rehema na msamaha kwa kila ambacho nilikifanya wakati nilipokuwa na mwenza wangu, na kila matamko ambayo tulitamkiana ambayo yalikuwa ni kiapo kwa kutufunga na kutuunganisha, na yatengua kwa jina la Yesu. Kila mahali ambapo tulifungiana, iwe kwa zawadi, iwe kwa maneno au kwa vitendo, ninavunja kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu unisaidie niweze kuvuka nyakati hii. Napokea neema yako, napokea nguvu zako, napokea nuru yako katika jina la Yesu. Amen. Baba, kwa jina la Yesu ninamwombea mpendwa huyu. Ninaomba mpe nguvu na ujasiri, muondolee machozi na uchungu, mpe neema, ondoa mafadhaa, kufadhaika moyoni, ondoa mawazo mabaya. Kwenye kipindi kama hichi mfundishe na umuongoze zaidi sana, mkutanishe na mtu ambaye ni sahihi kwake. Na kama mtu huyu ambaye alikuwa naye alikuwa si sahihi kwenye maisha yake, basi Mungu mtenganishe kabisa. Na kama alikuwa ni sahihi lakini adui amepata nafasi, basi nakuomba Mungu ruhusu jambo hili likawa ni fundisho na aweze kurejea tena kwenye safari. Lakini kama sio mpango wako Mungu, ninamuondoa huyo mtu kwenye eneo la mtu huyu. Na kuombea Mungu akupe neema, akupe kibali cha kuvuka ukiwa salama. Pokea ushindi. Mawazo mabaya, roho ya shetani toka. Uchungu toka. Kujikatia tamaa toeka kwa jina la Yesu. Naipiga hiyo madhabahu ya giza, napiga hiyo maroho ya shetani yanayokuambia hiki na kile, yashindwe kuanzia sasa. Pokea amani mahali ulipo. Pokea amani mahali ulipo. Pokea amani mahali ulipo. Katika jina la Yesu nakuombea. Amani ya Bwana ingie ndani yako. Amani ipitayo amani za kibinadamu iwe ndani yako. Pokea amani, uchungu uondoke sasa. Pokea amani, sema napokea amani. Napokea furaha. Napokea. Pokea, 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 pokea. Kubali imeshatokea. Kubali matokeo. Pokea amani kwa jina la Yesu. Shukuru Mungu sasa, mwambie Mungu asante kwa kunipa amani. Asante Mungu kwa kurejesha nguvu zangu, kurejesha matumaini yangu, kurejesha moyo wangu, kurejesha furaha yangu katika jina la Yesu. Pokea furaha, pokea amani na kuombea kuanzia sasa ikawe kwako, iwe kwako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea ushindi. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Unaweza kurudia neno hili na maombi haya yakakuongezea ujasiri zaidi na utavuka kabisa na ukiwa salama. Ikiwa unasikia msukumo ndani ya moyo kujiambatanisha na ibada hii ambayo imekuwa ni kwa ajili yako, kwa sadaka yako ya hiari, karibu sadaka yako inenee. Mwambie Mungu, kupitia sadaka hii ninaomba amani, kupitia sadaka hii ninavunja maagano yote, navunja madhabahu yote ambayo imesimama, nakataa roho ya kuachwa, roho ya kuachika. Basi sadaka hii ikasindikize kile ambacho nimekiomba kwa imani, ikawe ni sadaka ya heshima mbele zako. Unaitoa sadaka yako kwa namba Zinazoonekana kwenye skrini yako, 0743 91 32 91, au namba hiyo ya Airtel iliyoishia na 79, 0682422779. Tafadhali namba hii ni ya Tanzania. Kwa wewe ambaye uko nje ya Tanzania basi utaanza na 255. Jina ni Godwin Ayubu Ndelwa. Zaidi sana unahitaji msaada wa kiroho zaidi, karibu kwa namba ya WhatsApp hiyo iliyoandikwa WhatsApp, ni kuhudumia zaidi. Ikiwa umesikia kufunguliwa, kubarikiwa au unahitaji maombi zaidi, basi karibu kwa namba hiyo. Mungu wa mbinguni akubariki. Uwe na wakati mzuri.